Mkoani Dodoma, baadhi ya wakazi wa kijiji cha Chipanga wilayani Bahi mkoani humo wameshukuru serikali kwa kujenga daraja la kuondoa kero ya muda mrefu ya mawasiliano kati ya kijiji cha Chipanga, vijiji jirani na makao makuu ya wilaya. Wakazi hao wametoa shukrani hizo mbele ya naibu waziri ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Selemani Jafo, akiwa katika ziara ya kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo mkoani Dodoma. Taarifa zaidi na Shaban Kwaka.
Ziara ya naibu waziri TAMISEMI Selemani Jafo kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo wilaya ya Bahi mkoani Dodoma inamfikisha katika mradi wa ujenzi wa daraja katika kijiji cha Chipanga, mradi ambao ni moja kati ya miradi iliyochelewa kukamilika kutokana na mvua. Jofu Mkinga ni mhandisi wa halmashauri ya Bahi.
Changamoto iliyokuwa kubwa ilikuwa ni hapa chini ambako awali ile tarehe 17 mwezi wa pili mvua zilinyesha hapa, mitambo yao yote ilifukiwa hapa. Kwa hiyo wakawa wamechelewa kwa zaidi ya siku ya 140 ya, lakini baada ya hapa sisi wenyewe tumeridhika na
Wamechelewa sio kwa uzembe kutokana na mazingira.
Hapana, hapana, ni kutokana na mvua zilizonyesha.
Naibu waziri Selemani Jafo akatoa tahadhari zaidi kwa mkandarasi wa daraja hilo la Chipanga.
Tukajua tukichelewa mwezi wa 10 hapo mbele, japokuwa hii chini hapa tumeshamaliza, lakini kama shimo kama hili siku inatokea mvua ya ajabu ajabu huko ya vuli tunapokuja huko tunajikuta tunachanganyikiwa hapa, kwa sababu hakuna kazi yote itakayofanyika. Kwa na bahati nzuri kazi ikishaisha mapema, hata ile thamani ya faida yako unaiona.
Lakini kumekuwa na changamoto ya hii miradi kutokutunzwa vizuri. Kwa mfano kwenye barabara ng'ombe zinakuwa zinapita, miradi ya maji unakuta haiangaliwi vizuri na wananchi labda hawajipangi vizuri kuchangia. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa wananchi wote ni kuhakikisha kwamba miradi yote inatunzwa.
Kwa upande wao wakazi wa kijiji cha Chipanga wilayani Bahi wametoa pongezi kwa serikali kwa kupeleka mradi wa daraja na kuondoa kabisa tatizo la mawasiliano lililodumu kwa muda mrefu.
Kwa kweli hali ya daraja kabla hatujaletewa huu mradi, hali ilikuwa mbaya sana. Maji yakijaa hapa hakuna gari ya kupita, hakuwa na mgonjwa, hakuwa na nani, wote walikuwa wanaishia hapa hapa. Kwa hiyo swala kwa kweli tunamshukuru Mungu, nashukuru serikali vile vile na wakandarasi kwa kutufanyia mradi kama huu, mpaka leo tunapita juu.
Kwa mwingine hata wiki nzima sisi wenyewe watu wazima kuvuka tulikuwa nashindwa. Kwa hiyo hali ilikuwa mbaya kwa namna nyingi mbalimbali. Mpaka sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu kuipata hili daraja.
Kwa hiyo kimsingi niseme tu kwamba sisi tunapongeza serikali ya awamu ya tano ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Magufuli kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, ni miradi mikubwa ambayo sisi kama jamii tunategemea kupata faida kupitia miradi hiyo.
Ziara ya naibu waziri Jafo imekagua ujenzi wa mradi wa maji kijiji cha Mkakatika na Bahi mjini, ujenzi wa barabara kiwango cha lami na mradi wa afya kituo cha afya Bahi mjini. Mimi ni Shabani kwa TBC, Bahi, Dodoma.